Kwamba kama kuna mabadiliko yoyote. Lakini pia hata ukiangalia kwenye kikosi chetu ambacho kiko pre-season, utaona kwamba kuna wachezaji wapya na wengine wapo walikuwepo. Kwa mimi naamini utambulisho haimaanishi kwamba lazima kuwe na wapya wote au lazima kuwe na wazamani wote. Kwa hiyo ningependa wadau wa michezo tukubali tuwe surprise. Kuna kusema kwamba tutatambulisha, basi tungoje, wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo tuvute subira kidogo. Tutaona siku ya wiki ya Mwananchi kuweza kufahamu benchi letu la kiufundi. Kuhusiana na swala la mauzo ya jezi, naamini katika mkutano wetu mkuu wa mwaka katibu alitoa taarifa yake ya mapato na matumizi, na kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na tulichopata kutoka kwenye jezi. Lakini kama kutakuwa kuna maelekezo mengine kutoka kwa katibu, mimi naamini kama biashara ni ushindani na kila nasema mfanyabiashara na namna yake kuweza kuhakikisha kwamba analinda soko, analinda biashara yake na anachokipata. Kikubwa ni kwamba klabu kuweza kuneemeka na kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mbali na changamoto ya tunasema jezi feki, ni kwamba jezi zetu ni nzuri, zinakubalika na zinanunuliwa. Na kama tukiweza kusaidiwa na mamlaka kama alivyosema katibu, tunaamini kwamba klabu yetu itapata mapato zaidi na mauzo yataongezeka. Na kwa jezi zinazokuja mpya basi tunasema itakuwa tunasema balaa Waswahili wanasema. Kwa hiyo nadhani kwa swali hilo niishie hapo, labda kama kutakuwa kuna maelekezo mengine.
Katibu, una nyongeza hapo?
Nafikiri madam ameelezea vizuri, na jambo tu la kusisitiza ni kwamba unajua hata hii biashara ya jezi Tanzania sio kitu cha muda mrefu. Huko siku za nyuma, miaka labda mitatu minne iliyopita, kulikuwa kuna majezi holela tu. Hata mimi naweza nikatengeneza tu jezi yangu nikaweka pale nembo ikaenda. Kwa hiyo kubadilisha mentality za watu kutoka kwenye uholela wa kuvaa jezi yoyote kuja kuvaa jezi rasmi ya klabu na kuona ina faida gani kwa klabu ni process. Jambo la kutia moyo tu ni kwamba watu wameanza kuelewa. Tangu mwaka wa kwanza tunaenda mwaka wa pili, tunaenda mwaka wa tatu, watu wanazidi kuelewa nini faida na umuhimu wa kununua jezi halisi ya klabu. Kwa hiyo nishukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, na kama nilivyosema madam, ni mambo ya kibiashara zaidi, singependa kwenda kwenye details, lakini picha tu ya juu juu ni kwamba ni biashara ambayo inaendelea kushamiri. Na kwa kushamiri kwake ni kwa sababu watu sasa wanatamani kuwa na jezi halisi, na hicho ndio kikubwa ambacho wenzetu wa GSM wamejitahidi sana, na tuwapongeze katika hili. Wameitofautisha jezi halisi ya Yanga na jezi feki. Ili ufanye feki ufikie karibu na uhalisia wa Yanga, basi itabidi uinvest sana na hata bei yako sokoni haitakuwa rahisi tena. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba hakuna maana sana kutengeneza jezi feki, lakini pia ni easy to identify jezi halisi na jezi feki. Kwa hiyo watu pia sasa wanajua kwamba jezi feki ni ipi na jezi halisi ni ipi. Hii inatoka safari hii ndio itakuwa ni bora zaidi. Ina maana yule mtu atakayejitahidi kutengeneza jezi feki itabidi labda aingie expenses nyingi zaidi kuliko kutengeneza jezi yenyewe halisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni biashara ambayo inakwenda vizuri, na kama alivyosema mwenzangu kwamba tukipata msaada wa kimamlaka tunaamini kabisa hii itakuwa ni moja ya chanzo kikubwa sana cha mapato ya klabu yetu, labda na klabu nyingine pia kwa kupitia jezi. Lakini kwa sababu sisi ni klabu kubwa, tuna wanachama wengi, ni moja katika maeneo ambayo tunayaona kabisa kwamba yakisimamiwa sawa sawa basi tutapata mapato mengi. Kwa hiyo trend inaenda vizuri. Hatujafika pale tunapostahili kufika kwa sababu bado wasumbufu ni wengi na wanatumia advantage labda ya kuona zile sehemu ambazo ni za ndani sana huko vijijini. Kule mtu akiona tu nembo ya Yanga basi anajua kwamba ndio jezi halisi. Lakini kama nilivyosema, sasa hivi tuna mpango tofauti wa kuhakikisha kwamba hata yale matawi ya vijijini kabisa huko wanapata jezi halisi, wananunua jezi kutoka kwa mtu sahihi, kwa watakuwa na jezi halisi kuliko maana usipowafikia watu watatafuta namna ya kufikiwa. Kwa hiyo ni nadhani tumetoa maelezo ya kujitosheleza.
Asante katibu. Swala la mwisho ili tumalize. Kalichokisema katibu, hilo swala la kuanzia vijijini, kuna movie moja inaitwa Behind Enemy's Line, ndio tunaenda kupigia kule. Kwa hiyo tutakuwa nyuma ya wale maadui ambao wanataka kufanya uharamia wa jezi, tunaenda kuanzia kule wanakouza wao. Ehe, swala la mwisho.
Swali langu mimi ni kwa katibu. Tumemsikia mwenyekiti anaeleza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watakwenda kuvitambulisha siku ya ambayo inafanyika nani ya wiki ya Mwananchi, kilele cha wiki ya Mwananchi ni pamoja na kutambulisha benchi la ufundi. Lakini ukitazama watu wengi, na mimi binafsi ukiniambia benchi la ufundi la Young Africans nalifahamu. Kocha mkuu Nabi akiwa na wasaidizi wake, kocha wa viungo na daktari wa viungo pamoja na kocha wa golikipa ambaye ni Razak Sia. Anavyoeleza kwamba tutakwenda kutambulisha benchi jipya, ina maana ya kwamba kuna mabadiliko yoyote ambayo mmeyafanya kwenye benchi la ufundi, lakini pia zile tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo pamoja na daktari wa viungo kwamba tayari wameshaondoka ama wameshaachana na Young Africans ni za kweli, kutokana na taarifa ambayo umeeleza kwamba mtakwenda kutambulisha pia benchi jipya kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi?
Ukachelewa mjibu kihuni.
Sasa labda lisirudi kwa katibu, niliweke tu sawa kwa sababu tusema tunatambulisha kwanza utambulisho tulisema mpaka hata secretariat, kwa sababu sio wote ambao wanatufahamu watakao kuja siku hiyo. Hata Hassan Bumbuli anaweza akatambulishwa pale, ukisikia anatambulisha secretariat, na mimi pia ni sehemu ambayo atakuwa nitambulishwa kwamba na mimi kwenye msimu huo na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo tuliposema tutambulisha wachezaji na benchi la ufundi, mwenyekiti amesema vizuri kwamba kuna waliopo ambao wapo kwenye timu na wanaendelea, lakini kuna wapya tumewasajili. Lakini pia kuna kwenye benchi la ufundi kuna makocha, pengine kuna wataalamu wengine zaidi. Ndio maana tukasema tusubiri tupate hiyo surprise ambayo tutaikuta pale siku ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo waandishi, msio na haraka sana, tutatambulisha. Na tujue kwamba kuna watu ambao wamemaliza mikataba, wakiwemo wachezaji wameondoka, wengine technical staff wameondoka, wengine wameongezewa. Kwa wale walioongezewa, walioondoka, tusubiri siku hiyo hapo tutayasema. Lakini hapa katikati tuna hizo activity pamoja na hiyo uzinduzi wa jezi. Mimi nafikiri hiyo tuliweke hivyo.
Sasa sawa, Bumbuli,
Tumalize kwa sababu muda kidogo unatukimbia,
okay. Kwa maana hiyo ni kwamba zile taarifa, kwa sababu ni taarifa ambayo inasema kwamba wao makocha wawili wa viungo pamoja na kocha msaidizi pamoja na Farid Kasim wamemaliza muda wao ndani ya Young Africans.
Taarifa zimetoka wapi? Muulize. Hizo taarifa zimetoka wapi?
Ngoja ni hivi, wamemaliza muda wao, yawezekana wakawepo au wakaongezewa mkataba.
Kazisema.
Kwa hiyo kumaliza muda wao haijalishi, haimaanishi kwamba wanaondoka.
Kazisema.
Lakini utambulisho tutawatambulisha wote ambao walikuwepo na wanaendelea au ambao hawakuwepo na wapya.
Muulize ambie engineer jana kazisema.
Ndio maana tunasema tutatambulisha. Kwa hiyo sio na haraka kutaka tutambulishe leo wakati siku yenyewe ya utambulisho haijafika. Kuna swali pale tumalize.
Bumbuli, hapo hapo kuongezea tu, pengine wananchi sasa wangependa kujua hiyo taarifa ni kweli, wapo au hawapo?
Kivipi yani?
Tarehe 29.
Wapo au hawapo tarehe 29.
Yes.
Lakini cha msingi ambacho wananchi wanayanga, waandishi wa habari mnapaswa mfahamu, kuna watu wamemaliza mikataba yao. Negotiation zinafanyika. Tukikubaliana nao watakuwepo, tukishindwana nao hawatakuwepo, wataingia wapi? Ila kwa utambulisho zaidi na kila kitu, tarehe 29 Benjamin Mkapa Stadium. Tamasha litaanza saa 2 asubuhi. Tumekubaliana N-card kama kawaida, tiketi zitatangazwa hapa katikati, tutawaambia waandishi wa habari tiketi zitakuwa kiasi gani na zitauzwaje. Sisi ndo wa kwanza Young Africans, mwenyekiti. Tulianza kuanzishwa kama timu, kama klabu, na hata haya matamasha naona wengine wameweka mpira kwa pani, sijui anasubiri sisi tufanye. Sisi huwa hatuogopi. Kisha kuwa mkubwa uogopi. Kwa sisi Yanga ni wa kwanza, tutalifanya hili tamasha tukiwa wa kwanza na wengine wataangalia tumefanyaje wakopi. Naona mwaka huu ndio imekuwa style hiyo. Kwa sisi hatuogopi, tutaanza na tumeanza leo kuzindua. Kwa hiyo sisi tulianza na wiki ya Mwananchi na tunaendelea nayo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuwakaribishe wanahabari Zanzibar. Timu ya kwanza inaondoka leo, timu nyingine ya pili itaondoka kesho kwa ajili ya shughuli kubwa ya Zanzibar. Tumekuwa hivyo mwenyekiti, na maswali mengi nimekuwa naulizwa kwa nini Zanzibar, sijui namna gani. Tukasema mwaka wa kwanza uongozi ndio uliamua kwamba tunakwenda kuzindua Zanzibar wiki ya Mwananchi kwa sababu ya historia tuliyokuwa nayo kati ya Young Africans na Zanzibar. Kwa hiyo tukaenda kuzindua pale. Mwaka wa pili tukasema mikoa sasa, mkoa ulio tayari useme sisi tuko tayari na tuna activity 1 2 3. Uongozi utakubaliana na kuchagua mkoa ambao utakuwa umekidhi vigezo. Tukaenda Dodoma, mwaka huu Zanzibar. Kwa hiyo mwakani Kama mkoa wa Mara watakuwa tayari, tutakwenda Mara. Kama Tabora watakuwa tayari, tutakwenda Tabora. Kwa hiyo tunaacha mikoa kwa sababu ni timu ya wananchi, na sera ya mwenyekiti Dr. Msola ni kuisogeza hii timu au klabu karibu na wananchi wenyewe, wanachama wenyewe na wapenzi wenyewe. Kwa hiyo mwakani itakuwa Tabora, itakuwa Shinyanga, itakuwa wapi kulingana na jinsi ambavyo mkoa utakuwa umejipanga. Mimi niwashukuruni sana viongozi kwa haya tuliyozungumza, niwashukuru pia wanahabari, asanteni sana na tukutane Zanzibar kwa ajili ya shughuli maalum.
Shukrani sana Hassan Bumbuli, ndivyo anavyohitimisha, anasema wakutane Zanzibar, wananchi wenyewe wana jambo lao. Leo ndio wamezindua rasmi.